There are only two types of women in the Bible.
Kuna aina mbili ya wanawake kwenye Biblia.
Only two. Number one is a mother, the title of a mother.
Namba moja ni mama
A mother for the family.
kwa familia, na mwingine
Another one is a strange woman. Ni ama umepata mama
it's either you got a mother
ama umepata kitu kiumbe cha hatari.
or a strange woman.
Kwa maana kahaba ni shimo refu na malaya ni riba jembamba. Now read in English now.
For a whore is a deep ditch and a strange woman is a narrow pit.
Okay. Mahali popote ilipokuwa inatumia neno kahaba inamaanisha a stranger.
Anywhere where they used whore, it means malaya.
When God wants you to be safe,
Mungu anavyotaka uwe salama,
He will keep you away from a strange woman.
atakuweka mbali na mwanamke wa hatari.
But when God wants to kill a man,
Lakini Mungu akitaka kumuua mwanadamu,
He exposes a man to a strange woman.
anamuweka kwa mwanamke ambaye ni wa hatari.
That's how God destroys men. So
Hivi ndivyo Mungu anaharibu wanadamu.
you think that's your own decision,
Unaweza ukahisi ni maamuzi yako mwenyewe, lakini ni Mungu anataka kukuharibu.
but is God want to destroy you? Na ndio maana mwanamke yote asiye na sifa ya kuwa mama, she's a stranger.
And that's why any woman that does not qualify to be a mother ni mwanamke wa hatari.
Listen to me, you are not qualified to be a mother by giving birth. Oh.
Wewe hauna vigezo vya kuita mama kwa kuzaa.
You can have ability to have birth and not yet a mother.
Unaweza ukawa na uwezo wa kuzaa lakini bado hujakuwa mama.
A mother is a wisdom.
Ama, mama ni hekima.
A mother is a love.
Mama ni upendo.
You are a woman, you don't have wisdom. You are a woman, you don't have love. You are not a mother.
Kama wewe ni mwanamke na hauna upendo wala hekima, wewe sio mama.
You are a stranger.
Wewe ni mwanamke hatari.
So God used you as a tool to destroy foolish men.
Kwa hiyo Mungu anakutumia wewe kama chombo kuharibu wapumbavu.
A tool.
Ni chombo.
Maandiko alipokuwa anatumia kwa habari ya Sayuni alisema Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Akasema je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye? Have you ever read there?
In the scripture,
Wala asimhurumie mwana wa tumbo lake. Anasema huyu anaweza kusahau.
and not to have compassion with his own child.
Kwa tafsiri nyingine, sio rahisi kwa mwanamke anayenyonyesha akadharau mtoto wake, akaua mtoto wake. That means the love of a mother.
Ina maana hiyo ni inamaanisha ni upendo wa mama.
Right now we have many strange ladies everywhere.
Sasa hivi tuna wanawake wengi wa hatari.
Listen guys, wanaume wote mlioko hapa na mnaonifuatilia online.
Listen to me, all men that are here and those following online.
When God wants to destroy you,
Mungu akitaka kukuharibu, anakutumia mwanamke hatari.
He bring a strange woman. You'll wonder, oh,
Utashangaa.
that's the highest tools that God used to destroy men.
Hicho ni chombo kikubwa ambacho Mungu anatumia kuharibu wanadamu.
Because now every woman who are here right now, wote mlioko hapa na wanawake wote mnaonifuatilia online, are you a mother or a stranger?
Na wanaume wote ambao wako hapa na wanawake wote ambao mnanifuatilia online, wewe ni mwanamke, ni mama au ni mwanamke wa hatari?
It's up to you.
Hilo ni juu yako.
Wisdom qualify you to be a mother.
Hekima inakupa kigezo cha kuwa mama.
Na hekima inaanza, haianzi ukisha bale.
And wisdom does not start in your teenage.
Unasema ngoja nikue kwanza hekima iongezeke. No, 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 no.
You say, wait for me to grow up so wisdom can grow.
You are growing perpendicular to your wisdom.
You are growing sawasawa na hekima yako.
Unakuwa huku, unakuwa pamoja na hekima.
You grow perpendicular to your wisdom.
Kadhalika unakuwa pamoja na upumbavu.
The same way you grow with your foolishness.
What qualify
Kigezo
for a person to become a mother
ambacho kinamfanya mtu awe mama ni hekima.
is a wisdom. Na ndio maana anasema alivyo binti ndivyo alivyo mama yake.
That's why I say
Maana yake ni nini? Wisdom is transferable. You can transfer wisdom from your mother to your children.
what
Mama ulioko hapa, kama una mtoto wa kike, una kazi sio tu ya kumkuza, ni kuhakikisha ya kwamba unamuambukiza hekima.
a mother that is here, you not only have a task to grow your child, but to also transfer wisdom.
Wewe hujasoma maandiko anasema wako wapi wa mama wa zamani watakaowafundisha binti zao.
The scripture says, where are the women of the old?
That means wisdom is transferable. You can transfer wisdom.
Maana yake unaweza kuhamisha hekima.
You know, Biblia inasema alivyo binti ndivyo alivyo mama yake.
Unajua, the Bible says, the way that the child is, is the way that our mother is.
Una sababu ya kufunga na kuomba kujua mke wa kuoa.
You don't have to fast and pray to know the woman to marry.
Ikiwezekana funga na kuomba.
If it's possible, fast and pray.
Ukimaliza maombi, kaangalie mama na binti yake, mama na binti yake, mama na baba yake wanavyoishi.
But after prayers, go and look for the child and her child.
Conclude, run from a stranger.
Go and check of how her mother is with her child.
And then conclude na ukimbie kwa mwanamke huyo hatari.
Ukiona mama anayemzalilisha baba mume wake mbele za watu, that's how the lady is.
If you see a woman embarrassing her husband, that's how the child is.
Ukiona mama ambaye anakaa juu ya kichwa cha mume wake,
If you see a woman that says, ndivyo mtoto wake alivyo.
that's how the lady she is now. No miracle.
Hakuna miujiza.
Kama unabisha kajaribu. Na mahali pa hakuna rieso, maisha hayana rieso.
And there's a place where it does not have a rehearsal, it's life.
Now in the Bible there is no any, hamna matafsiri mengi ya mwanamke, only two qualifications of a woman.
And there's no many translations in the Bible, only two vigezo.
Na mimi nasema hapa kwa sababu kuna mtu yamkini Bwana anataka upone.
And I'm saying here because maybe someone wants to heal.
Na huu ni ujumbe wa Mungu kwako unayenifuatilia online na unayenifuatilia hasa wanawake.
This is the message of God, especially women.
It's either you are a mother or you are a stranger. When you train, una watoto wa kike au watoto wa kike ulionao ni ama unawafundisha kuwa mama au unawafundisha kuwa makatili baadaye.
If you have daughters, it's either you teach them to become mothers or to become strange women.
Mithali 22:14 soma.
Kinywa cha malaya ni shimo refu, anayechukiwa na Bwana atatumbukia ndani yake.
Now read it in English.
The mouth of a strange woman is a deep pit. He that abhorred of the Lord shall fall therein.
Neno kwa Kiswahili ukisoma pale ni malaya. Kwa hiyo mtu akishaangalia anasema mimi sina mpango na malaya, anaona kama malaya ndo ameamkwa hapo.
When you see in Swahili, you will think it's a whore.
It's not about malaya who you think, no.
It's not about the whore that you think.
He is speaking about a strange woman.
Anaongelea wanawake hatari.
Anasema yule ambaye Mungu anamchukia atamtupa katikati yake.
He says that he that abhorred of the Lord shall fall therein.
Na hii ndio umuhimu wakati mwingine Mungu akikupa nafasi ya kusoma version tofauti tofauti za Biblia, soma, utakuwa na upana mno wa kulielewa neno la Mungu.
And if God has given you the grace to read different versions of the Bible,
Kwa sababu ukimsomea mwanaume mwingine ile andiko anasema halinihusu.
because if you read to another man the scripture, they'll say, it's not for me.
Kwa jina la Yesu, mimi na malaya wapi na wapi? Fire.
Me and whores, moto.
Haongelei malaya.
He does not talk about whores.
Anasema yeyote Mungu anayemchukia anamsukuma kwa mwanamke hatari.
He says that he that abhorred of the Lord shall fall therein.
Mwanamke ambaye atakwambia neno mpaka ndoto zako zote zinakufa.
A woman that will tell you a word and all your dreams die.
Uko hapo unanifuatilia lakini huwezi kumshikisha mke wako chochote kuhusiana na wewe.
You are here following me, but you cannot.
She's a killer.
Yeye ni muuaji.
Mwanamke ambaye atakudharau mpaka unashangaa.
Any woman that will despise you until you're surprised.
And if a woman you are watching me right now, you can opt today to have wisdom and to have love.
Na kama wewe ni mwanamke unanifuatilia leo, unaweza ukachagua kuwa na upendo na hekima.
Hapo ni pagumu, napigwa mikono na wanaume peke yao.
This is very hard. Only men are clapping.
Na kuna wengine ambao wanafuatilia huduma hizi, kazi yao ni kukata viklipu vya mitandao ya umbea.
And others that are following this ministry, they just cut a part for gossip purposes.
Nikimaliza hapo wameshakata, wamepeleka kwenye mitandao huko. Mimi naongea na kanisa hili, kama sasa wewe inakuuma, haya ni wewe mwenyewe.
I'm only speaking for this church. If it hurts you, it's only by yourself.
Hebu rudia hilo andiko. I say, lazima lirudiwe.
Repeat the scripture, please.
Please read the scripture openly.
The mouth of a strange woman is a deep pit. He that is abhorred of the Lord shall fall therein.
Is a stray. Kwa Kiswahili kikiwekwa hapo kila mtu anajiondoa. Hata wewe mwenyewe ukisoma malaya unakimbia. Shindwa kwa jina la Yesu, roho za malaya zikae mbali na mimi.
When you put it in Swahili,
Haleluya. Nafunga na vimini vyao, shindwa kabisa.
hallelujah.
Katika jina la Yesu unapiga na muhuri wa kunena kwa lugha.
In the name of Jesus.
Kaya baba baba baba.
And you put a stamp by speaking in tongues.
Lakini kumbe kila mwanaume anahusika hapo.
But every man is involved here.
Kwa sababu anazungumziwa, is mentioned a strange woman.
Because what is being talked about ni mwanamke hatari.
Women, you have only two positions in the Bible.
Wanawake mna sehemu mbili tu kwenye Biblia.
It's either you are a mother or you are a stranger.
Ni uwe tu mama
If you are not a mother, you are a stranger.
au mwanamke hatari. Kama sio mama, we ni mwanamke hatari.
You can never become a mother and a stranger in the same time.
Hawezi kuwa mama na kuwa mwanamke hatari kwa mahali pamoja.
That's why when you want to have marriage, to get married, you are not finding a woman, you are finding a mother.
Ni pale ambapo unataka kuoa, hautafuti mwanamke, unatafuta mama.
You are finding a mother.
Unatafuta mama.
Na mama hatafuti kirahisi.
And the mother is not being searched easily.
Moja ya tafsiri ya mama ni upendo upitao kawaida.
One of the meaning of a mother is to have an Deep love.
Upendo upitao kawaida ndio tafsiri ya mama.
A deep love is a definition of a mother.
Namba mbili, tafsiri ya mama ni hekima.
Number two, the meaning of a mother is wisdom. Hizi ndio tafsiri mbili za mama.
Ukipata binti ambaye ana hekima ya kupita kawaida na ana upendo wa kupita kawaida, hata kama ana sura unayoitaka, marry that person.
If you have a lady that has,
You have been finding a mother.
even if they don't have the face that you want, muoe huyo mtu.
Weka angalia makalio ya watu, sura za watu, marry without mother, you are finished.
Just go and check women's body parts and marry without a mother. Umekwisha.
Unasema huyu ni mweupe,
You say this is a light-skinned, this is a fat one.
huyu ni mnene. Naongea namna hii kwa vijana ambao wanatakiwa waoe mwaka huu,
I speak to all men that are supposed to marry this year.
na kusaidia kutokufunga na kuomba sana.
I help you not to fast and pray a lot.
Find your mother and marry. Oh.
Tafuta mama na umuoe.
Na ndio maana vijana wa kiume ukimpelekea mchumba wako mama yako akamwangalia mara mbili, anaweza kucomment.
And that's why if you're a man, mama yako akishatoa comment, kimbia.
When your mother comment, run. Mama yako akisema hapana, kimbia o.
If your mother says no, just run.
Wanaweza kawa na yeye ni mbaya, lakini anajua mbaya mwenzake.
She may be a bad woman, but she also knows her fellow bad woman.
She might be among of strangers, but strangers know strangers.
Anaweza kuwa pia na yeye ni mwanamke hatari, lakini wanawake hatari wanajuana wao kwa wao.